Ni takribani siku 2 ndani ya jengo hili hapa ndani ya jiji la Dodoma. Kundi la wanahabari takribani 100 kutoka mikoa 9 wamekuwa wakinolewa hapa kuhusiana na athari za sumu kuvu.
Kubwa kama Wizara ya Kilimo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunaondoa uandikaji wa habari za taharuki, habari ambazo zinaweza zikaleta taharuki kwa jamii, kwa sababu tatizo la sumu kuvu lipo na wataalamu wanatuambia liko toka miaka 1960, lakini madhara yake kwa miaka hii ya karibuni toka tatizo limeanza kuripotiwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari tunaona mkanganyiko.
Tulikuwa hatuna uelewa wa kindani kabisa kuhusu sumu kuvu na madhara yake na namna ya kuyakabili. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo imefanya vizuri sana katika kukua na kutuwezesha kuelewa sumu kuvu, chanzo chake na namna ya kudhibiti.
Sisi wanahabari tuna jukumu kubwa, tumeelewa kwamba sumu kuvu ni nini, na kubwa zaidi ni kuelimisha wakulima namna ya kulima, walime wakati gani, na pindi ambapo mazao pia yanakuwa yanashambuliwa na wadudu kama hizi fungus na vitu vingine. Tutoe elimu tu zile ambazo ni stahiki ili basi waweze kuvuna kile ambacho kinakuwa kinastahili, kwa sababu tunaangalia pia janga hili la sumu kuvu lina athiri zaidi mazao ambayo ni tunatumia sana mahindi na karanga.
Moja ya madhara ya utumiaji wa chakula ambacho kimeathirika na sumu kuvu imetajwa kuwa kansa ya ini na wakati mwingine ulemavu au udumavu kwa watoto wadogo, mahindi na karanga vikitajwa kuongoza.
Sumu kuvu hasa hii aflatoxin imehusishwa sana na uwezekano wa kutengeneza kansa, hasa kansa ya maini. Kwa hiyo ndio maana tunahofia sana sumu kuvu, kwa sababu kiafya inaweza kudhuru jamii kubwa sana, aidha kwa haraka akipata ile acute aflatoxicosis ama taratibu taratibu kwa kufanya yote hayo kwenye mwili wa kiumbe. Lakini kuna yule ambaye anakula kiwango kidogo kidogo kwa muda mrefu. Kwa hivyo huyu anaendelea kupata madhara taratibu ambayo yanaweza yakampelekea aidha kupunguza uwezo wake wa kukua haraka, kwa inakuwa kama udumavu, na inawakuta sana watoto kwa mfano ambao tunawalisha huu mchanganyiko wenye mahindi yakawekwa na karanga yakachanganywa vizuri afu yakahifadhiwa mahali ambapo pana joto na yalikuwa hayajakauka vizuri, kwa hiyo yakatengeneza ile sumu kuvu. Anapokunywa ule uji ambao tunauita uji lishe, ungetegemea akue, lakini anakuwa mdumavu kwa sababu ya hiyo changamoto.
Kama chakula si salama, ina maana hicho chakula hakiwezi kuliwa, kitatupwa. Kwa hiyo tunapunguza akiba ya chakula. Hapo tunakuwa kwamba kama mtu alikuwa anatarajia kula atakuwa hana chakula. Lakini vile vile chakula kama si salama kinapelekea mtu kuumwa. Na tunavyojua mtu akiumwa anakuwa uwezo wake wa kuzalisha umepungua. Mtu kujua kwamba amekuwa affected na sumu kuvu si rahisi, lakini kuna dalili ambazo anaweza akasema, kuna dalili ambazo hujaonyesha kama amepata sumu kuvu ndani ya muda mfupi, ambaye anakuwa amekula kiasi kikubwa sana cha sumu kuvu. Na akiwa na dalili kama za tumbo kuvimba, kuharisha, kutapika, lakini kwa sababu ile sumu kuvu inaathiri ini, kwa hiyo ili nikiathirika, kwa hiyo mtu anabadilika kuwa wa njano sehemu wazi kama viganja, nyayo pamoja na macho. Kwa hiyo hizo zitakuwa ni dalili, lakini tunashauri aonapo dalili hizo aende kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, kwa sababu hizi dalili zinafanana na magonjwa mengine.
Hali hii inaifanya Wizara ya Kilimo kuja na mkakati mahususi wa kutokomeza changamoto hii.
Uotaji wa fungus ambaye anazalisha sumu kuvu unasababishwa na mazingira. Kuna mazingira wezeshi ambayo yanaweza kufanya fungus yawepo. Kwa hiyo kufuatia mazingira hayo tunajenga miundombinu kuanzia kwenye ngazi ya kaya mpaka katika soko. Kwa hiyo eneo la pili tunaimarisha taasisi za udhibiti kwa kununua vifaa vya kisasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile taasisi zinafanya kazi kwa uwezo wake mkubwa.
Hapa ni jijini Dodoma na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.